Akija Mgunda inacheza vizuri, wakija makocha wa kigeni wanacheza vibaya. Tafsiri yake ni nini? Kuna timu Mgunda na kuna timu kocha ya kigeni. Bro, amini ninachokwambia.
Kwa maana kwa hivyo.
Yaani Simba kuna makocha, kuna timu mbili. Hawa makocha wazawa wanaifelisha hii timu. Wafanye kitu kimoja Simba. Kama wanampa Mgunda na Matola, wampe timu mazima. Na kama wanamtoa kumweka sabu, wamtoe mazima. Yaani asibaki hata kwenye system ya Simba. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wanafelisha timu. Yaani amani kwa hivi, naweza kukupa mfano. Mimi najua kabisa wewe uko na kipaza cha Manara, lakini wewe ukishuka mimi ndo nakamata nafasi yako. Lazima nikufelishe. Kwani nisikufelishe? Kwa wale makocha kama wanapewa timu wapewe mazima, na kama wananyimwa wanyimwe mazima. Haya masuala ya kuweka makocha viporo yanatufelisha Simba.
Okay.
Unanielewa?
Hapo tuzungumzie hapo hapo. Ahmed alisema kwamba Azizki mchezaji ambaye yuko free, ina maana wanamchukua tu wanampeleka Simba. Unahisi kama Azizi ataenda pale kwenye timu ya Simba?
Wananchi tuhuzunike kidogo.
Yule bwana ni mchumi sana.
Unajua kabla Azizki kuja Yanga, hii taarifa waga inaniumiza sana.
Haitokei hiyo.
Unaambiwa jina lake lilipelekwa Simba. Wamemkosa Azizki kwa Sekimimosa, watampata Azizki kwa Yanga. Ni jambo ambalo halipo. Yaani engineer hatokubali. Yaani haliwezekani. Yaani mimi mtoto nitumie fursa hii kuambia wana Simba, msimuamini yale maneno, ni story. Yaani zile ni story za kutufariji. Azizki hatuna uwezo wa kumsajili. Pesa hiyo hatuna.
Semaji ameteleza.
Ukitaka Simba ifilisike, ukitaka Simba turudi enzi na sisi tuanze kuchangisha mabakuli, walete tamaa kwa Azizki.
Mna uhakika wa nafasi ya pili katika ligi?
Haki inategemea na huruma ya Azam. Nafasi ya pili ya Simba inategemea na huruma ya Azam. Yaani Azam atatuonea huruma kiasi gani majirani zake? Maana wote tuko Dar es Salaam. Yaani yeye kama hii finali itampa uhakika wa kwenda klabu bingwa, anaweza akatuonea huruma kwenye ligi. Lakini kama hii finali haitompa uhakika, Azam anatukazia. Na kitukazia msimu ujao sisi ni NBC na FA na Muungano tunasubiria tena.
Kwa shughuli na kwa bado.
Shughuli bado. Na kwa ninavyoiona Simba ya sasa haina uwezo wa kutatua haya matatizo ilionayo. Kwa kuna uwezekano na msimu ujao tukaendelea kusafa vile vile. Yaani haya matatizo, kwa sababu mimi nimeuliza mashabiki zaidi ya watano. Ukimuuliza huyu anakuambia tatizo kocha tunabadilisha. Ukiuliza huyu anakuambia tatizo viongozi. Ukiuliza huyu tatizo wachezaji hawajitumi. Ukiniuliza mimi nakwambia wachezaji wanakaa magetoni. Kila mmoja ana sababu zake. Tafsiri yake ni nini? Tatizo la Simba halijajulikana. Kwa hiyo kama hujajua tatizo linalokusumbua huwezi kulitatua. Kwa kuna 90% msimu ujao maumivu yakazidi haya.
Performance ya Fred Funga Funga.
Fred Funga Funga sio kwamba ni mchezaji mbaya, kwa sababu hata alikotoka ni top scorer. Ina depend tu msimu ujao watampa mchezaji gani ambao wako behind the scene, kwa sababu wachezaji ambao tunawaamini wamechoka. Ina maana inabidi tuvunje kikosi tena tulete wachezaji wengine ambao watakuwa na quality. Na hiyo pesa sisi kadi za wanachama hatuna. Unanielewa? Ni mwana ameanza kutangaza kadi za ushabiki. Mashabiki watotee kadi za wanachama, tuchangie timu yetu, wasajili wachezaji wazuri. Otherwise guys, mtaniona kwenye mechi za Yanga kila mkoa.
Imekuwa na desturi ukiwa shabiki wa Simba ukisema ukweli upande wa Yanga wanakuona kama vile unatumika. Kauli yako.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Unamwona Yuda? Kuna baadhi ya maandiko yanasema Yuda utamkuta peponi kwa sababu alifanya ile kazi kutimiza maandiko. Yaani alitabiriwa lazima amsaliti Yesu. Kwa hiyo Yuda hana kosa. Yale alikamilisha maandiko. Kwa hiyo mimi niko hapa kuikomboa timu yangu. Yaani sehemu pekee ambayo naweza kaongea kwa uhuru nikajinafasi ni nyuma yangu pakiwa na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo naongea kwa uhuru kabisa. Na naamini salamu zinafika. Na zitafika, na zitafika.
Hautafanyiwa kama GB 64.
Mimi nazingatia, unajua kuna mipaka kwamba mshabiki mwisho wako ni huu, kiongozi mwisho wako ni huu. Jibist nani alifanya kosa na alideserve kufanywa vile. Nadhani yeye amejifunza atorudia. Mimi huu ni mwaka wa pili sasa niko Mongoli. Hata mjumbe hajagonga mlango. Maana tafsiri yake nini? Mimi na elimu. Nimesoma. Wananchi! Finali! Finali! Manyara. Tunakutana Manyara tena. Bana da hawana wanajituma sana. Wanajituma.
na wamefanya uwekezaji mkubwa sana. Hicho wanachokipata wana deserve. Wana wanapambana.
Kuna muda nilikuwa nakufikiria Mchome kama Yanga atatolewa. Yaani itakuwaje?
Yaani kama Yanga angetolewa leo, safari ya Dar ingekuwa ndefu sana kwa sababu nilikuwa nawaza nitasema nini. Always mimi nakujaga kufuata burudani na naaminigi burudani inapatikana Yanga akicheza. This time burudani imeongezeka. Kuna timu nyingine imejipenyeza hapa katikati. Azam naye amekuwa anatoa burudani sana. Kwa hiyo nataka nianze kufuatilia na mechi zao, niwe naenda kuangalia kwa niaba ya kuongeza kilo.
Okay, performance ya Ihefu kama imewashtua sana watu. Tumeona kipindi cha kwanza bila bila, kipindi cha pili ngoma kaenda dakika za nyongeza, Azizki akaja kuwainua Young Africans. Yale maneno yako ambayo ulikuwa unasema kwamba Yanga ina quality player ambao wanaweza kuamua matokeo, inaweza kawa kama imetiki.
Unajua Ihefu watu wengi walikuwa wanaibeza na kuiamini kwamba ni Yanga B kwa sababu sio mdhamini ni haya na nini, lakini kinachoamua hizi mechi wala sio ufadhili wala uwekezaji. Ihefu ana timu. Yaani hii timu ya Ihefu inakuelekea itakuja kuwa namba 3. Ya kwanza itakuwa Yanga, ya pili Azam, ya tatu Ihefu. Kwa sababu gani? Wanajinoa. Angalia mpira walioonyesha leo, dakika 90 bila bila na Young Africans huyu Yanga aliye kwenye ubora wacheza naye dakika 90 sio kitu rahisi, na zimeongezeka 15 zingine, sio kitu rahisi. Ihefu apewe heshima yake, na hizi imani za kusema kwamba Ihefu ni tawi la Yanga mwache.
Ama
Unanielewa? Tena wakome kabisa, wakome.
Kama ilivyo Costa tawi la Simba.
Masuala ya kuweka matawi ya timu mimi siyataki.
Mama Dudu tumepata nafasi ya nini?
Ihefu ameonyesha mchezo mzuri na amepambana na Yanga. Kilichoamua ni quality ya mchezaji mmoja mmoja. Hapa kwenye quality sasa ndio unakuja kwenye uwekezaji. Unasajili mchezaji wa aina gani? Pacome anainuliwa kutoka benchi, naona wananchi wanainuka wanashangilia. Ina maana ni aina ya mchezaji ambao hata wenyewe wanamwamini. Anaingia, anakuja anatoa assist, Azizki anatia chuma.
Aziz Ki anatia bao.
Unanielewa?
Yeah.
Wale wale mapu, quality ile ile. Tafsiri yake ni nini? Hawa jamaa wamewekeza vizuri, na kupitia uwekezaji Yanga atakuja kuwa giant wa Afrika Mashariki.
Wewe!
Sio siasa ya Manzoki.
Kwa upande wa majirani wewe ni Simba, lakini jana nimeona msemaji wenu amesema mnamchukua Azizki.
Na mimi ni Simba.
Ni maneno tu ama ni
Mchezaji wangu hatua aliyofikia sasa hivi naona amekuwa mchekeshaji. Yaani Ahmed Ally hatua aliyofikia amekuwa comedian. Kwa sababu anavyoongea ni kama havina mantiki. Yaani wewe sikuniambia engineer alivyo serious anaweza kumwacha Azizki aende Simba. Haiwezekani. Yaani hiyo ni sasa unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Kitu cha msingi ni kitu kimoja tu. Tusajili wachezaji wazuri msimu ujao. Otherwise hizi back to back za Yanga zitaendelea.
Si ilikuwa jukwaa hili hapa kubwa.
Mwanangu, nimefanya research.
Wasajili wa siasa za Manzoki.
Kuna research nimeifanya kwamba kwa nini timu yangu akija Mgunda inacheza vizuri, wakija makocha wa kigeni wanacheza vibaya. Tafsiri yake ni nini? Kuna timu Mgunda na kuna timu kocha ya kigeni. Bro, amini ninachokwambia.
Ndio maana kwa hivyo.
Yaani hii Simba kuna makocha, kuna timu mbili. Hawa makocha wazawa wanaifelisha hii timu. Wafanye kitu kimoja Simba. Kama wanampa Mgunda na Matola, wampe timu mazima. Na kama wanamtoa kumweka sabu, wamtoe mazima. Yaani asibaki hata kwenye system ya Simba. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wanafelisha timu. Yaani amani kwa hivi, naweza kukupa mfano. Mimi najua kabisa wewe uko na kipaza cha Manara, lakini wewe ukishuka mimi ndo nakamata nafasi yako. Lazima nikufelishe. Kwani nisikufelishe? Kwa wale makocha kama wanapewa timu wapewe mazima, na kama wananyimwa wanyimwe mazima. Haya masuala ya kuweka makocha vipolo yanatufelisha Simba.
Okay.
Unanielewa?
Hapo tuzungumzie hapo hapo. Ahmed alisema kwamba Azizki mchezaji ambaye yuko free, ina maana wanamchukua tu wanampeleka Simba. Unahisi kama Azizi ataenda pale kwenye timu ya Simba?
Wananchi tuhuzunike kidogo.
Yule bwana ni mchumi sana.
Unajua kabla Azizki kuja Yanga, hii taarifa waga inaniumiza sana.
Haitokei hiyo.
Unaambiwa jina lake lilipelekwa Simba. Wamemkosa Azizki kwa Sekimimosa, watampata Azizki kwa Yanga. Ni jambo ambalo halipo. Yaani engineer hatokubali. Yaani haliwezekani. Yaani mimi tu nitumie fursa hii kuambia wana Simba, msimuamini yale maneno, ni story. Yaani zile ni story za kutufariji. Azizki hatuna uwezo wa kumsajili. Pesa hiyo hatuna.
Semaji ameteleza.
Ukitaka Simba ifilisike, ukitaka Simba turudi enzi na sisi tuanze kuchangisha mabakuli, walete tamaa kwa Azizki.
mna uhakika wa nafasi ya pili katika ligi?
Akia.
Inategemea na huruma ya Azam. Nafasi ya pili ya Simba inategemea na huruma ya Azam. Yaani Azam atatuonea huruma kiasi gani majirani zake. Maana wote tuko Dar es Salaam. Yaani yeye kama hii finali itampa uhakika wa kwenda klabu bingwa, anaweza akatuonea huruma kwenye ligi. Lakini kama hii finali haitompa uhakika, Azam anatukazia. Na akitukazia msimu ujao, sisi ni NBC na FA na Muungano tunasubiria tena.
Kwa shughuli inakuwa bado.
Shughuli bado. Na kwa ninavyoiona Simba ya sasa haina uwezo wa kutatua haya matatizo ilionayo. Kwa kuna uwezekano na msimu ujao tukaendelea kusafa vile vile. Yaani haya matatizo, kwa sababu mimi nimeuliza mashabiki zaidi ya watano. Ukimuuliza huyu anakuambia tatizo kocha tunabadilisha. Ukiuliza huyu anakuambia tatizo viongozi. Ukiuliza huyu tatizo wachezaji hawajitumi. Ukiniuliza mimi nakwambia wachezaji wanakaa magetoni. Kila mmoja ana sababu zake. Tafsiri yake ni nini? Tatizo la Simba halijajulikana. Kwa hiyo kama hujajua tatizo linalokusumbua huwezi kulitatua. Kwa kuna 90% msimu ujao maumivu yakazidi haya.
Performance ya Fred Funga Funga.
Fred Funga Funga sio kwamba ni mchezaji mbaya, kwa sababu hata alikotoka ni top scorer. Ina depend tu msimu ujao watampa mchezaji gani ambao wako behind the scene, kwa sababu wachezaji ambao tunawaamini wamechoka. Ina maana inabidi tuvunje kikosi tena tulete wachezaji wengine ambao watakuwa na quality. Na hiyo pesa sisi kadi za wanachama hatuna. Unanielewa? Ni mwana ameanza kutangaza kadi za ushabiki. Mashabiki watotee kadi za wanachama, tuchangie timu yetu, wasajili wachezaji wazuri. Otherwise guys, mtaniona kwenye mechi za Yanga kila mkoa.
Imekuwa na desturi ukiwa shabiki wa Simba ukisema ukweli upande wa Yanga wanakuona kama vile unatumika. Kauli yako.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Unamwona Yuda? Kuna baadhi ya maandiko yanasema Yuda utamkuta peponi kwa sababu alifanya ile kazi kutimiza maandiko. Yaani alitabiriwa lazima amsaliti Yesu. Kwa hiyo Yuda hana kosa. Yale alikamilisha maandiko. Kwa hiyo mimi niko hapa kuikomboa timu yangu. Yaani sehemu pekee.